Baba yetu Yesu Kristo akutakase moyo wako, akutakase akili zako, akutakase. Kuna mambo ambayo utakuja kuyasikia ambayo hujawahi yasikia tangu Baba yetu wa mbinguni aumbe dunia. So utakaposikia haya mambo, tafadhali kuwa mwaminifu na usiweze kutoa haya mambo kwa kutangazia watu. Na acha tusome katika kitabu cha, huu ni unabii ambao nawatolea. Tusome katika kitabu cha Revelation chapter 13 verse 5 mpaka 9. Unabii wowote unapatikana katika kitabu cha Bible ambao ni kitabu kitakatifu. Unabii huu unapatikana kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 5 hadi wa 9. Inasema, the beast was allowed to make proud claims which were insulting to God, and it was permitted Sorry. The beast was allowed to make proud claims which were insulting to God, and it was permitted to have authority for 42 months. Acha tutafsiri kwa njia ya Kiswahili. Inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Verse 6 inasema, it began to curse God, his name, the place where he lives, and all those who live in heaven. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Verse 7 inasema, it was allowed to fight against God's people and defeat them, and it was given authority over every tribe, nation, language and race. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. All people living on earth will worship it, except those whose names were written before the creation of the world in the book of the living, which belongs to the Lamb, which belongs to the Lamb that was killed. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. So hapa watu wataweza, kila mmoja duniani ataweza kumwabudu shetani ambao ni the beast, except kwa wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Verse 19 inasema, so jiulize siku ya leo, majina yangu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele? So verse 19 inasema, listen, listen then if you have ears. Mtu akiwa na sikio na asikie. So utakaposikia haya maneno, tafadhali usianze kuulizia watu. Ni maneno ambayo utaweza kuyasikia katika moyo wako, katika akili zako na katika roho yako, na ni maneno ambayo yatakuwa ni maneno ya makufuru. So usiende kuombewa na pasta wako. Catholics, ni wakati wa kutubu kwa Baba yetu wa mbinguni, usiende kutubu kwa padri. So wacha ikuwe siri yako na Baba yetu wa mbinguni, kwa maana hawa manabii ama pastor, ama pastors, ama priests ama apostles, hawa watu ndio wamejiunga pamoja ili kumpinga Baba yetu Yesu Kristu. Hapo ndio utajua kanisa ambao ulikuwa unaenda ni la kumtumikia shetani. So hawa watu ndio watakuwa wameweza kukurushia yale maroho katika moyo wako, katika akili zako, katika mawazo yako. So utakaposikia yale maneno, tafadhali usiende kuombewa tena na usiende kuulizia huku na huku ni nini ambacho kinatendeka katika moyo wako. Weka siri, wacha ikuwe siri yako na Baba yetu wa mbinguni, ili ukaweze Baba yetu wa mbinguni akaweze kuwaokoa. So hawa pastors ambao mnawaamini sana, kwa maana watu wanasema pasta wangu haezi kuwa pasta mbaya ama haezi fanya kitu mbaya. Labda huyo pasta amekuwa akikuroga ili ukapate kuamini na ukapate kumsifia. So hawa pastors, hawa ndio watu wabaya, kwa maana wamejiunga kote dunia nzima kumpinga Baba yetu Yesu Kristu, manabii wa uongo na pia serikali zote kote dunia nzima. Hawa ndio wapinga Kristu, mapresident, marais, wafalme, hao ndio wameweza kujiunga kote dunia nzima ili wampinge Baba yetu Yesu Kristu. So hawa ndio watakuwa wamekuwekea yale maneno katika moyo wako. Na tukumbuke, Sorry. Tukumbuke Balak alipomtumana Balaam ili aje kuwalaani wana wa Israeli, hakuweza kuwalaani kwa maana Israeli ilikuwa ni taifa ambalo Baba yetu wa mbinguni amewapenda sana. Vile vile mtakaposikia haya maneno, Baba yetu, mkuweni na subira na mkapate kuzidi kuomba na msiogope, Baba yetu wa mbinguni ataweza kuwasamehea. Utakapoyasikia yale maneno, naombeni ukapate kutubu kila wakati na msiweze kwenda kuulizia huku na huku. Na pia utakaposikia unamkufuru Roho Mtakatifu, hii ni dhambi ya milele na milele isiyosamehewa, lakini hawa watu watakuwa wanataka kuwalaani ili mkapate kwenda katika moto wa jehanamu. Tafadhali kuwa na subira na Baba yetu Yesu Kristu ataweza kuwasaidia. Kile ambacho kinatoka ndio kinatia mtu najisi. So usiende kuulizia huku na huku. Hope nimeweza kuwatayarisha na mapema na mkapata kujua yale ambayo yataweza kutendeka hasa nyakati hizi za mwisho. Ni hayo tu kwa leo. Baba yetu wa mbinguni awatetee katika majaribu na pia tukaweze kushinda haya majaribu na sote tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni ambao ni ufalme wa milele na milele. Amen.